Kichwa cha somo la leo kinasema upendo hauleti wokovu. Upendo sio wokovu. Unaweza kusema hivyo. Upendo sio wokovu. Tuanze kwa maandiko tu, tufungue kitabu cha Mithali. Ni vizuri tujifunze kusoma sana Biblia. Mithali mlango ule wa 27. Na tutakuja kidogo kwenye maana ya hili somo, lakini tulifungue kwa maandiko. Mithali 27:14 Biblia inasema hivi. Mithali 27 mstari wa 14 anasema, mtu ambarikie mwenzake kwa sauti kuu asubuhi na mapema, itahesabiwa kuwa ni laana kwake. Nani anaelewa mstari? Huyu mtu anafanya kitu kibaya. Anambariki mwenzake. Na kwa sauti, sio kwamba anajificha ficha, ni kwa maneno yanayosikika vizuri. Jamani, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Na anatenda anachokifanya matendo ya upendo haya. Ni upendo, ni neno, ndio upendo ambao unahubiriwa leo duniani na makanisani. Lakini Mungu anasema hapana, ukijifanya unaamka asubuhi, unaenda kubariki bariki watu na upendo mwingi asubuhi, na Mungu anasema ni laana hii. Manake ili somo huu mstari unatuambia nini? Unatuambia kwamba hiki kilichozoeleka cha baraka, upendo, maneno mazuri sicho Mungu anachokitafuta. Kuna kitu kingine anakitafuta. Kwa sababu hiki amekataa. Je, Mungu apende upendo? Hapana, tutakuja kuona kwamba upendo ni kipimo cha juu kabisa cha Ukristo. Lakini hatuokolewi juu, tunaokolewa chini. Kwa hiyo tunaona kwamba upendo unakuja baadaye, lakini kitu kinachoanza ni kingine. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema upendo sio wokovu, upendo hauokoi. Leo hii watu wanaamini kwamba labda tufanye matendo ya upendo tunaenda mbinguni. Kuna mtu maarufu ni marehemu nadhani. Si ashapewa na cheo cha utakatifu. Alikuwa anaitwa sijui Teresa wa Calcutta. Mama Teresa wa Calcutta. Kwamba alikuwa mtu mwema, alipenda watu wengi, alienda sijui akaishi na watu maskini huko India na nini. Mungu anasema haina ubaya kufanya vyovyote, lakini hicho peke yake hakitoshi kwamba ni hicho hakupeleki mtu mbinguni. Unaweza ukafanya matendo ya upendo makubwa kiasi gani, lakini hicho Mungu hajawahi kusema kwamba watu wanaenda mbinguni kwa kufanya matendo ya upendo. Je, matendo ya upendo yana kazi gani? Ana kazi nyingine nayo tutaisema na tunaijua, lakini tutairudia, lakini tutakuja. Lengo la somo hili ni kuwaokoa watu, kuwasaidia watu wanaodhani wanaweza kaenda mbinguni kwa kufanya matendo ya upendo na wasije wakaiona. Kwa sababu jamani, kwenda mbinguni ni kazi ya mara moja. Uwezo kusema kwamba nilienda alafu nilipogundua kwamba nimekosea nikarudi nikaenda pengine. Hapana. Ukiingia umeingia, hutoki. Unapoingia ni huko huko. Kwa hiyo ni vizuri usifanye makosa mapema. Kwa hiyo kama ni kuonyana kwa vitu vyote tuonyane. Tuliwahi kuonyana kwamba Ekaristi haiokoi. Tukaonyana kwamba ubatizo wa maji hata kama ni kuzama kwenye maji hauokoi. Kuna ubatizo wa Roho ambao ni neno la Mungu lililopokewa moyoni na kuaminiwa na kukiriwa. Na kumwamini Kristo peke yake bila kuamini vitu vingine, bila kuamini Maria, bila kuamini miungu, bila kuamini masanamu, bila kuamini rozari, bila kuamini mchungaji wako, bila kuamini chochote, ukaamini Kristo peke yake. Bila kuamini mtume. Wengine wanakuambia namuamini na mtume, namuamini na Yesu, namuamini na nabii, namuamini vyote. Hapana. Hicho ndo tuliona. Kwa hiyo tulishaonya kwamba watu wasije, kama mtu ana mpango wa kwenda mbinguni kwa sababu alifanya matendo ya upendo, hafiki. Upendo hauokoi. Kama mtu anadhani kwamba ataenda mbinguni kwa kula Ekaristi mara 7, mara 50, mara 5 kwa wiki, kila siku anakula, hafiki. Kama mtu anaenda mbinguni kwamba alibatizwa, hafiki. Mtu ni yule ambaye alisikia neno likaingia moyoni baada ya kulisikia la wokovu. Sio neno lolote ile, sio neno linaongelea jinsi mtu anavyookolewa. Habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo msalabani. Akaziamini kwamba akajua huo hayo malipo ndiyo yalikuwa ni malipo ya dhambi zake ambazo yeye ni mdhambi kama mimi na wewe. Halafu hayo malipo ndiyo yanayomlipia na ni msamaha, ni kipawa cha Mungu, sio kwa matendo yetu. Hatutachanganya na matendo. Na tutaona pia kwamba upendo ni amri. Anasema nawapa amri ya kupendana. Hakuna amri hata moja inaweza hakuna tendo la sheria. Maana amri si ndio sheria. Hakuna tendo la sheria hata moja inaweza kumwokoa mtu. Hatuokolewi kwa sheria.
Tendo lolote jema, baya, vyote vile ikishaitwa ni amri, hilo haliokoi. Mojawapo ni upendo. Na miongoni mwa vitu ambavyo ni rahisi kuwadanganya watu wakadhani kwamba wataenda mbinguni kwamba tulifanya upendo mwingi, tulijenga shule. Leo watakwambia eti wanajenga shule, wanajenga hospitali, wanafanya nini? Kwa pesa za sadaka za kanisa. Halafu nenda kaangalie bei ya ile shule ni kubwa kuliko bei ya serikali. Inaitwa kwamba ni makanisa yenye upendo kwa sababu yana shule, na zile shule bei yake ni kubwa kuliko hata bei ya serikali. Alafu anakuambia ndio upendo, ni makanisa yenye upendo kwa sababu yana shule. Ni wanafanya biashara tena zinalipa sana. Lakini kwa nje unadhani kwamba ni upendo. Pana, ni mara mingi uwe na kanisa ambalo halina shule yenye kulipisha karo mara 5 ya bei ya serikali, usio na wasiwasi nini, lakini hubiri injili ya wokovu. Lakini watu wanakuambia na makanisa yao, wanakuambia upendo, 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 hapana. Sasa kitu kizuri, upendo ni kitu kizuri kabisa. Na sehemu nyingine upendo unaonekana ni mkuu kuliko imani ambayo ndio inaokoa kwenye maeneo yake. Kitu kizuri kama upendo kinapotumika vibaya, kinapotumika bila makusudi ya Mungu, ni rahisi kumdanganya mtu na kupotea kwa sababu hii. Kitu kizuri. Shetani hatumiagi kitu kibaya kupotosha watu. Vibaya anavitumia. Lakini kanisani ataleta vitu vichafu vichafu awadanganye watu, lakini zaidi sana ataleta maneno mazuri kama upendo, aseme mnaokolewa kwa upendo. Hapana. Sasa ilikuwa ni utangulizi. Na huo moja tukubaliane. Upendo unaohubiriwa makanisani. Upendo huo wa watu wakaenda kajenga shule kwa pesa za sadaka na michango, alafu bei yake ukakuta mwananchi Mkristo tu anayesali pale haweza kalipa, haweza kapeleka mtoto wake pale. Huo ni upendo wa kweli au ni upendo fake? Upendo fake huo. Lakini hata ule upendo wa kweli kabisa, mzuri kabisa wa kweli. Kwa mfano mtu atoke hapa amtafute mtoto yatima amsomeshe shule, amlishe afanye nini, aseme kwamba hivyo peke yake vinamtosha kwenda mbinguni, havitoshi. Lakini vitendo vizuri. Na Yesu ametudai, anasema dini nzuri ni ile sasa dini haiokoi, kinachookoa ni wokovu. Vile vile lazima tujue. Kwa hiyo lazima tuelewe haya mambo kidogo. Na shetani hata enda atafute kitu cha mbali kabisa ambacho hata mtu yote anaweza kugundua kwamba hiki ni uongo bwana. Hawezi kaleta vitu kama uchawi na nini akasema ndio unaokoa, hapana. Atakutafutia vitu ambavyo viko ndani ya Biblia. Hata kama alichomfanya Yesu, alienda akatafuta mistari kwenye Zaburi ya 91 akaanza kumhubiria. Lakini Yesu alikuwa macho rohoni. Kwa hiyo upendo hauleti. Mtu atakaye dhani kwamba ataenda mbinguni kwa sababu alitenda matendo ya wokovu, matendo ya upendo, hatafika. Haini. Lakini pia tutajitahidi ili somo lisitoke likiwa limetuchanganya, maana kwamba okay, upendo kama wokovu sasa ni kitu gani kinaokoa? Au upendo una nafasi gani? Tuiseme. Hem twende tusome katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Bado kwenye utangulizi kidogo. Yohana wa kwanza, twende kwa uharaka wa fulani. Yohana wa kwanza mlango wa 5. Yohana wa kwanza 5 anasema hivi. Mstari wa kwanza na kuendelea. Yohana wa kwanza tuanzie mstari wa mlango wa 5, mlango ule wa mwisho. Mstari wa kwanza anasema Yohana wa kwanza 5:1 anasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa naye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Huu mstari umeuingiza kwa lengo moja tu tuelewe. Kwamba hata ule upendo unaohubiriwa makanisani sio wa kweli, kwa sababu Mungu anasema hakuna upendo unaweza kufanyika bila kuzishika amri za Mungu. Mtu anakuambia hatuko chini ya amri, hataki kuhubiri amri, hataki kuhubiri neno la Mungu, afanye nini? Wako pale wamevunja, wanavunja amri, mwingine yuko pale amevaa kisuruali ndo anahubiri, anaendesha ibada, anafanya nini? Amezivunja amri za Mungu alafu anasema ni upendo. Mungu anasema hapana, bila kuzishika zile amri za Mungu upendo haupo. Nani ananielewa?
Kwa hiyo hata huo upendo, kwanza upendo hata kama ungekuwa ni upendo wa kweli, wenyewe peke yake hauokoi. Lakini hata huu unaohubiriwa sio upendo wa kweli kwa sababu hauko ndani ya maelekezo ya Mungu kwamba nisome ule mstari wa 3 inasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu kwamba tuzishike amri zake wala amri zake si nzito. Na anasema katika hili twajua ya kwamba mstari wa pili twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Huwezi kusema unawapenda watoto wa Mungu, unawapenda wa Kristo, unawapenda binadamu kama huzishiki amri za Mungu, wewe umezitupa mbali. Watu wanatembea wamevaa uchi uchi, nusu uchi, wamevaa uchafu, alafu wanakuambia tuko tunatangaza upendo. Tumetoka hapa tulikuwa tumeenda kuangalia watoto yatima na nini. Sio kweli. Sasa tuko tunaangalia mambo mawili ndani ya kitu kimoja kwamba upendo mwenyewe hata mzuri kiasi gani sio wokovu na hauleti wokovu. Upendo huleta thawabu, tutakuja kuona. Utatupa thawabu kubwa na hakuna kitu kizuri vile vile kama thawabu. Lakini kabla hujanipa thawabu nipe wokovu. Kwa sababu thawabu ni vitu ambavyo utavipata iwapo umefika mbinguni. Na ngoja niwaambie kitu kingine. Watu wanaoishi katika upendo, upendo wa kweli kabisa. Ule upendo wa kweli unakuta ni mpenzi wa kweli, ni mpenzi wa kusaidia watu, ni mtu mwema kabisa, ana upendo mkubwa sawa, lakini hakuokoka. Yule mtu mbinguni hataenda. Ila thawabu ya duniani huwa anaipata. Ukifanya matendo mazuri upendo ukiwa mmoja wapo. Kwa sababu huwezi kufanya matendo mazuri ndani nje ya upendo. Upendo ndio kipimo cha matendo mazuri yote. Na hakuna matendo yanayookoa sasa. Kwa hiyo ndio tumegundua kwamba upendo hauokoi. Lakini unaleta thawabu, huna thawabu unaweza kuipata kubwa zaidi ya kufanya upendo na kama huna wokovu. Kuna watu wengi ambao hawana wokovu, hawana Kristo na ukimwambia habari za Kristo hataki, lakini ana upendo wake wa kujitengenezea. Na wakati mwingine wenye asili ya kuzishika amri za Mungu, yaani unakuta sio mharibifu, sio mchafu, sio mzinifu, sio mchafu chafu na nini, na anaishi matendo mazuri hasa ya upendo. Anawapenda watu, anawahurumia watu, anafanya vitu vingi vizuri, anasaidia, anafanya nini. Mungu huwa anamlipa hapa hapa duniani, lakini haita kwa sababu huyo mtu aliyekuwa anapenda utakuta anatukana, utamkuta ni anasengenya watu wengine, ana maadui. Unaweza kukuta kuna na watu amewaua kabisa. Unakuta huku ameponya watu amefanya nini, lakini kuna watu amewaua kabisa. Amefunga watu amefanya nini, labda ni kiongozi. Lakini anafanya upendo, anawapenda watu wake, anawapenda nchi yake, lakini kuna watu pia kawaua. Sasa hii dhambi ya huku kwingine itamhukumu, hawezi kaenda mbinguni kwa sababu ule upendo hautoshi kumpeleka mbinguni, anatakiwa awe na wokovu. Ni ngumu sana kueleweka kwenye mambo, si ndio? Lakini twende mbele. Kwa hiyo swali la kwanza ninalojiuliza, hivi kuna mnaiona dunia wote ni watu wazima, watoto mpo lakini wakubwa mpo pia. Hii dunia iliyojawa rushwa. Sasa hivi huwezi ukaenda ukapata huduma kirahisi rahisi. Iliyo watu wanaangalia nani binafsi, faida zao binafsi. Iliyojawa uonevu, iliyojawa uzinzi, uasherati, uvauchi, fitina, anasa, tamaa, uchafu, ndivyo vinaongezeka. Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa watu wengi utapoa. Dunia inaendelea hivyo vitu. Inawezekana hivyo vitu vinavyoitawala dunia vikaruhusu na upendo wa kweli ukaendelea pia? Haiwezekani. Kwa hiyo huu upendo unaohubiriwa, unaopigiwa upatu, unaoongelewa kila sehemu, upendo, upendo, upendo. Wakienda kwenye makanisa sijui upendo. Sijui wakienda kwenye ndoa na kufungisha ndoa upendo na nini. Hauwezi uka coexist au ukaishi wakati mmoja na kinyume na kuishika amri za Mungu. Sema lazima upendo wa kweli utokee iwapo amri za Mungu zinashikwa. Sasa dunia imezikataa amri za Mungu, kwa lugha nyingine haina upendo. Swali la kwanza. Swali la pili au hoja ya kwanza. Makanisa tulishaona kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yamekataa ni habari za neno la Mungu kwa upana wake. Hasa yale maelekezo yanayodai amri na kujidhibiti na nini. Ndio hawataki. Mambo mengine tu ya baraka na nini wanayataka. Yale yenye upendo na sheria za Mungu hayapo, yanakataliwa. Sasa hayo makanisa yana uwezo wa kutangaza upendo wa kweli wakati yamekataa sehemu zenye amri za Mungu? Haiwezekani. Kwa hiyo unaona kwamba bado ni kujidanganya. Ni kujidanganya. Na mwanadamu ni mwepesi kujidanganya akaridhika, lakini atakayepata hasara ni yeye mwenyewe.
Ni rahisi kutoka hapo sababu yule alikuwa anahubiri, alikuwa anadanganya, mimi nimeokoka kwa nimefanya matendo mazuri, ukapiga mahesabu ya watu uliowasaidia na uliowaibia je? Uliowasingizia je? Uliowachukia je? Tena chuki sio na sababu. Kwa hiyo wote ni wadhambi, wote ni wakosefu. Wote tuna kinywa kibaya. Hakilingani, wengine wanakinanuka kabisa akijaribu kupiga mswaki. Lakini yote katika yote tunaokolewa kwa neema isiyohusika na matendo mazuri, mojawapo ikiwa ni upendo hautoshi kutupeleka mbinguni. Tuangalie kwenye kitabu cha Mika 3:5 na 3:11. Mika 3:5, Mika 3:11. Mika hiyo hiyo. Katikati ya Biblia mwishoni mwishoni mwa Agano la Kale pale kuna vile vitabu vya kina Mika vile wanaitwa manabii wadogo karibu na Agano Jipya. Umeshatoka kwenye manabii wakubwa kina Isaya hao. Kushukulia zaidi. Kuna Mika 3:5 Biblia inasema mstari ule wa 5 Mika 3 anasema hivi. Sikiliza maneno. Bwana asema hivi katika habari, hebu niambie huu mstari unasema na Mika miaka mingi kabla ya Yesu Kristo na miaka mingi kabla ya leo. Uniambie kama huo mstari haufanani na siku ya leo na nyakati tunazoishi leo. Mniambie kwamba huu mstari je, hauongelei ulimwengu wa sasa? Makanisa ya sasa, Ukristo wa sasa? Hebu sikiliza anasema hivi. Bwana asema hivi, katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu. Leo hii manabii wanaowakosesha watu hawakoseshi watu. Wanawapotosha kweli kweli. Anasema hivi, hao waumao kwa meno yao. Leo manabii wanang'ata. Wanakula mali za watu. Wanakula mali za maskini. Ndio sababu wana vitambi wakati watumishi wanaosali kwao wana hali mbaya. Wanakula sadaka zao. Na muda wao. Waumao kwa meno yao na kulia amani. Yaani maneno yao ni amani. Leo manabii wanalia amani. Kwa mtu mwenye macho ya roho hawezi kalia amani katika dunia iliyojawa na uchafu wa nyuklia na masilaha yasiyo ya kawaida duniani. Utadanganyaje kwamba kuna amani kwenye uso wa dunia? Na sio kwa macho tunachokiona sisi, hapana. Biblia inasema hakutakuwa na amani mpaka atakapokuwa na tawala Yesu Kristo katika ulimwengu huu miaka 1000. Ndipo wakati pekee ambapo amani itatawala. Anasema wakati huo ndipo mwana simba atalala na mtoto wa ndama, wa ng'ombe ambaye ni ndama na mtoto wa mbuzi. Ndio wakati huo tu. Lakini kabla ya hapo dunia itapigwa kwa njaa, vita na magonjwa na matatizo mengine, na hali ya hewa na matetemeko na kila kitu. Lakini wanakuambia sasa hawa manabii wao wanalia amani. Leo manabii wale wanalia amani, hawalia amani. Amani inakuja kwenye ndoa yako imesha, familia yako imeshakuwa na amani tupu. Imekomesha kila tatizo lote. Hapa magonjwa yote yameshaondoka. Hapa umaskini umefutika kabisa wote kabisa kabisa. Ndio wanakuambia amani ni uongo. Kwa sababu unazosema uongo unapimaje? Unapima kwa sababu neno la Mungu limesema ni uongo. Hao manabii wanaolia amani na mtu awaye yote asiyetia kitu kinywani mwao. Uhusiano wa hao watu wao na hao manabii ni kutia kitu kinywani. Na anachosema mtu asiyetia kitu kinywani mwao, wao humwandalia vita. Hebu jikosea uende kujifanye unasali kwa nabii bila kumtia kitu kinywani mwake. Kwanza utafukuzwa, kabla ya kufukuzwa tutafutiwa sababu. Hawaangalii kitu kingine. Sasa wanaweza kusema hili neno linaingiaje kwenye habari za inakuja kwamba hawa wanakwambia amani na upendo wakati maisha yao ni wizi na nini. Hiyo sio amani ya kweli sasa. Huo sio upendo wa kweli sasa. Hapa hakuna wokovu sasa. Ndio maana yake. Mimi niko kwenye Mika 3:10 3:5, twende mbele kidogo. Ungeweza kusoma habari yote mpaka 11. 11 anasema hivi. Wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa. Mungu hapa haongelei hata hukumu za duniani, haongelei mahakimu wa duniani, haongelei mfumo wa Mungu wa hakimu wa kweli ni kanisa. Hata sheria hizi zote tunazosikia zinazotawala mahakama labda kama ya Tanzania zimetoka makanisani, canon law zinaitwa. Anasema wakuu wake hukumu ili wapate rushwa. Leo hii Sikiliza usikie maneno haya. Na makuhani wake hufundisha ili wapate ujira. Lugha ya Kiswahili inaandika hapa ni ijara, ndio ujira, malipo. Leo hii watu wanaenda kwenye utumishi kwa ajili ya kama ajira. Yaani lengo la kwanza ni ajira, halafu huko katikati mengine yatatokea. Ni kinyume. Mungu anatutaka twende kwa ajili ya utumishi. Basi Mungu akiamua akakulipa hiki atakulipa. Anaweza kukulipa afya, anaweza kukulipa pesa, anaweza kukulipa chochote kile, lakini wao wanaenda kutafuta ajira. Alafu wanakuambia wako kwenye utumishi wa Mungu. Anasema hufanya kazi, hufundishe kusudi wapate ijara na manabii wake hubashiri. Tena sio kwamba wanatabiri hawa, sio watu wa Mungu wanatumia lugha kama ya waganga wa kienyeji. Hubashiri ili wapate fedha. Mungu awaseme mara ngapi? Alafu akitoka pale tunahubiri upendo unaotupeleka mbinguni. Hawa ndio wapeleka watu mbinguni kwa haya maneno, makanisa haya. Imani hizi. Anasema hivi, ila Mungu bado hajamaliza. Anasema ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalotufikia. Si ndicho wanachofundisha? Kwamba jamani, shida zako zote tumefuta, matatizo yako yote tumemaliza. Shida tu hamuna baya lolote tumemaliza, lakini tupeni vitu tukale. Upendo, amani na miujiza na furaha. Sasa hiyo hali ndiyo inatengeneza uharibifu, hakuna wokovu katika mazingira hayo kabisa. Nani kwa pamoja na mimi? Ngoja niwaguseguse hawa watu kwa muda, alafu kwa sababu huduma yao ndiyo ilitakiwa izae wokovu. Usipoieleza iliyopinda, ilivyo isivyo sawa sawa, unaweza kudhani kwamba labda kuna wokovu. Nadhani mpaka sasa wewe unayenisikia kutokea hapa tulipo, anayetokea mbali, tumeshakubaliana kwamba hakuna wokovu katika mazingira hayo na ni mafundisho ya uongo haya. Alafu anakuambia ndio tuko kwenye na hayo wanakuambia ndio makanisa ya wokovu. Huduma ya namna hiyo ndio wokovu. Wokovu uko wapi? Wokovu uko wapi? Kuna hile lile yani makanisa makubwa ya baba lao yani, mama lao. Tufanye matendo ya upendo. Twende sijui tukawafanyie watu gani ili kusudi twende mbinguni. Sijui tukaone wafungwa, sijui tukaone mayatima, sijui nini kafanya hivyo vitu, lakini hicho ukikitumia ni sawa na mtu ambaye atakwambia bwana nilikuwa nafanya unabii nimekuja mbinguni. Mungu akasema ondoka sikutaki. Unabii ule siujui. Bwana mimi nilifanya miujiza nikafufua watu, anasema ondoka. Nilikuwa ufufuo na uzima, tukafufua watu 50, ondoka sikutaki. Hebu niulize, mtu anayefikia hatua ya kufufua watu kwa jina la Yesu ni mtu mdogo kweli katika hali ya kawaida? Lakini Mungu anasema sikutaki, ondoka. Haumo kwenye hesabu yangu kwa sababu hukuokoka wewe. Hukufuata njia niliyoisema. Mimi nilisema ni hii, wewe ukatafuta ya kwako. Tena kwenye Biblia. Hata hawa wote tunaowasoma wanaonekana huduma zao ziko kibiblia hizo. Wanaamka asubuhi anasema jamani Mungu awabariki wote. Asubuhi jamani mbarikiwe na wapenda. Mungu anasema huo upendo siutaki, ni laana. Ule upendo unaosema jamani nawapenda wote ule ni upendo wa laana ule. Na ndio sababu makanisa yamechafuka kuliko dunia. Nilishatoa mfano huu, kuna mavazi huwezi ukayavaa ukaingia kwenye serikali, ofisi hata ya kata upokelewe. Nenda polisi hawakupokei. Wanasema nenda kanyoe tena hizo nywele. Nenda kavae upe. Lakini mtu anaenda mbele ndio anahubiri nacho na mipasuo na uchafu na uchafu kwenye kanisa la Mungu. Alafu anakuambia la wokovu. Mtu ruhusu tubweke, kuna wakati tutakuwa hatusemi. I don't care. Niacheni niseme, niasema maneno ya Mungu. Wakati nitapokuwa ndapo wasisemi, haya maneno watayakumbuka wanaohusika. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 56. Bado niko naambia huduma za upendo za uongo uongo. Ambazo wanakuambia upendo huo huo. Tumeshagusa vitu vingi, upendo wa uongo uongo. Upendo wa kwenda ukajenga mahospitali na mashule, bei yake ikawa mara 5 ya bei ya serikali, alafu unasema kwamba tuko kwenye tunafanya upendo kwa kujenga shule. Wakati tunafanya biashara.
Hata hao waliokuchangia sadaka ya shilingi 5,000 2,000 hawawezi wakasomesha watoto wao kule. Lakini inaitwa upendo. Upendo wa namna gani? Ni kujipenda huko. Isaya 56:10 Biblia inasema. Isaya 56:10. Walinzi wake alikuwa anaongelea watu, alikuwa anaongelea makanisa, taifa la Mungu. Anasema hivi, walinzi wake ni vipofu, wote hawana maarifa. Ukishakosa kuisoma Biblia huna maarifa. Wote ni mbwa wa bubu. Hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji. Wasioweza kufahamu neno. Hawana neno. Ukimwambia ufunuo, hiyo haituhusu. Ukimwambia mwanzo haishapitwa na wakati. Anakuambia tu ni baraka. Anasema hawa ni mbwa. Kina Mungu anawaambia. Wote pia wamegeuka upande wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote husema njoni nitaleta kileo na tunywe sana kileo na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Hapo ni hali ndio upendo ule. Jamani, nyosha kitambaa, tuko kwa Yesu sikukuu, nyosha kitambaa cheupe, mnaanza sikukuu kupita kiasi. Huo ndio upendo unaopeleka watu mbinguni. No. Sio sahihi. Sasa nimetumia muda mrefu kidogo nje ya mipango au maandalio ya mahubiri ili kusudi kidogo tuelewe. Hem, tuende tuangalie, nitapunza mistari kidogo, maana bado niko kwenye mistari mingi. Upendo, tuangalie vipengele kadhaa. Upendo ni sheria na sheria haiokoi. Kigezo cha kwanza nimeshaeleza tu, kwanza ni upendo feki, anaweza upendo ambazo hata Mungu anataka tuwe na upendo, lakini hoja ya kwanza kabisa kubwa, hata kama upendo ungekuwa upendo mzuri kiasi gani, hata kama ingekuwa ni upendo kama ule aliyotupenda Yesu Kristo, kwamba uwafie watu wewe, huwezi kuwaokoa kwa kuwafia watu. Hata kama unawapenda kiasi gani. Yaani utoke hapo wafie watoto wako, kuwaokoa wakaenda mbinguni. Kitu utakachowafanya watoto wako kuwafia kwa kuwapenda, hawataenda mbinguni. Wahubiri injili ya Yesu Kristo ndio wataenda mbinguni. Injili ya wokovu. Lakini hoja ya kwanza inaonyesha kwamba upendo hauokoi hata kama ungekuwa upendo mzuri, ni kwamba upendo wenyewe ni sheria. Na tushasema kwamba hautuokolewi kwa matendo ya sheria yote. Kitu kishaitwa sheria hakiokoi. Kinachookoa ni kuamini na kukiri. Mtu mmoja tu, nafsi moja ni Kristo. Hem tuende katika kitabu cha Yohana 13:13. Sasa haya naomba mniruhusu niyasome haraka kwa sababu tayari msingi wa somo nimeshauweka kiasi kwamba hata tukisema tuondoke tutakuwa hatukupungukiwa. Lakini hatuwezi kuliacha somo bila kulimaliza. Yohana 13:13 anasema hivi. Yohana 13:13. Yohana 13:13 anasema hivi. Yohana mlango wa 13 mstari wa 13 anasema hivi. Ninyi mwaniita, hivi ndio nimeenda kweli? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Hivi ni 13:15. Yaani angalie kama Okay, nimeinukuu vibaya lakini alisema hivi, niseme vizuri, niseme tu, nimeinukuu vibaya mnisamee. Kwenye Yohana 13 pale. Maana ndipo alipoosha wanafunzi wake miguu, mnakumbuka? Akaonyesha upendo mkubwa sana. Anasema amri mpya na wapenda mpendane. Kwa hiyo amri mpya na wapeni mpendane. Je, upendo ni amri sio amri? Mungu anatuamrisha. Yesu alisema, okay, nina mistari mingi mingine. Twende tulikuwa kwenye Yohana. Kwa hiyo tumeanza na hiyo amri mpya na wapeni mpendane. Na tunajua kwamba amri ndiyo sheria na sheria haiokoi. Hoja ya pili na mstari wa pili unasema twende kwenye Mathayo 22. Hapa ni pakubwa kabisa. Mathayo 22 37. Yesu alipokuwa anaongea na yule kijana tajiri. Mathayo 22 hivi alikuwa anaongea na kijana tajiri Mathayo 22. Twende pale. Mstari wa 37 anasema hivi. 37 22:37 anasema hivi. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana na hayo, nayo ni nafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Je, upendo umeamriwa haujaamriwa? Je, ni amri sio amri? Ni sheria sio sheria? Je, matendo ya sheria yote yale? Unaanza kusema ni mengine yote ambayo hayaokoi, lakini upendo unaokoa. Hapana. Ni sheria, kitu kisha kuwa sheria hakiokoi. Na ameiweka kama amri. Huku nyuma anasema kwamba amri mpe na wapende. Mpendane. Huku kwenye wana. Huku anaendelea anasema amri ya kwanza kuliko zote kabisa. Yaani ukitafuta kama ni kusema habari za sheria, sheria ya kwanza ndio hii. Sasa sheria haiokoi. Sasa kitu cha kwanza kwenye sheria kitaokoaje wakati sheria nzima haiokoi? Kwa hiyo twende mbele kidogo. Twende kwenye Rumi ya Mathayo, kutoka kwenye Mathayo naenda kulia zaidi. Kuna zile nyaraka, waraka wa kwanza kabisa wa Paulo alioandika ni Warumi 13:8 anasema hivi. Warumi 13:8 anasema hivi. Warumi mlango wa 13 mstari ule wa 8. Warumi 13:8 anasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Kwa hiyo kupenda ni kutimiza sheria, na kutimiza sheria hakuna wokovu. Twende kwenye hoja ya pili. Imani pekee ndiyo inayookoa. Sasa baada ya kuona kwamba upendo ni jambo zuri na tukathibitisha kwamba ni sheria, ni kila kitu, ni kila kitu, tutakuja kuona sasa kama upendo hauokoi ambao ni kitu muhimu, ni nini sasa kinaokoa? Tunakijua, lakini tukiangalie, na tukitoka pale tuangalie kipengele kimoja, tutakuwa tunafunga. Twende hoja inayosema imani pekee ndiyo inaokoa. Sasa baada ya kuona kwamba amri ni sheria na haiokoi, twende sasa ni nini sasa kinachookoa na ambacho watu wanakataa. Twende sehemu kubwa, tutakuwa kwenye kitabu cha Galatia. Twende kwenye Galatia. Galatia 3:2. Kama ulikuwa kwenye Warumi unaruka wale wa Korinto wa kwanza na wa pili, nenda zaidi kulia zaidi ndio kuna Galatia pale. Galatia 3:2 anasema hivi. Galatia 3:2 anasema hivi. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokanako na imani? Anataka kuambia kwamba roho ambaye ndo anaokoa, mlipompokea alikuja kwa sababu mlitimiza sheria labda ya upendo au kufanya kitu au ni imani. Anataka kutuambia kwamba ni imani pekee ndio iliyowafanya kwa kweli muweze kumpata roho. Na hamwezi, Biblia inasema waongozwao na roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Mtu asiyekuwa na roho wa Mungu, asiye na uhuru wa Mungu, sio mwana wa Mungu. Kwa lugha nyingine roho anakuja kwa jinsi ya imani. Hoja ya pili, mstari wa mwingine. Tuko kwenye Galatia 3, twende Galatia 3 hiyo 11, turuke mistari kadhaa, twende 11. Galatia 3:11 nasema hivi. Galatia 3:11 nasema hivi. Sura hiyo hiyo. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele ya Mungu, au mbele za Mungu kwa sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo hakuna sheria, hata ile sheria tuliyoambiwa ya upendo inaweza kumhesabia mtu haki. Kwa sababu akaendelea pale akasema kwa sababu ili kusudi wewe mwenye haki ni kwa jinsi ya imani. Ndio amemalizia pale. Ameunganisha vitu vile, akakataa sheria na upendo, akasema habari za imani katika Galatia 3:11. Alafu mtu anatoka hapa anakuambia mimi sielewi imani, nisoma Biblia sielewi. Mungu yuko wazi kiasi gani? Ukiona mtu haelewi ujue amechagua kutokuelewa. Galatia tulikuwa kwenye 3, turudi humo Galatia, turudi nyuma kidogo 2. Galatia 2 tutakuwemo sehemu mbili tofauti. Galatia 2:21 anasema hivi. Galatia 2:21 anasema hivi. Galatia 2:21. Si ibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Hivi ngoja niulize swali.
Watu wasio na Kristo hawawezi wakafanya upendo kweli? Wanafanya wa kutosha tu. Tena actually watu wasio wa Kristo wana upendo mkubwa kuliko wa Kristo. Mimi nimeshathibitisha. Ni kana wa Japani kwa mfano. Hawana Kristo lakini wana upendo wa hali ya juu. Sasa anachotaka kuambia ni kwamba nisome ule mstari. Kama sheria ambayo mojawapo ni matendo ya upendo yanatosha kumpa mtu haki, basi Kristo hakustahili kufa. Kwa sababu si mtu una uwezo wa kufanya upendo bila Kristo. Sasa Kristo anaingia kufanya nini wakati unajitosheleza? Hana kazi. Ndicho nataka kusema hivi. Si batili neema ya Mungu, maana ikiwa anataka kusema kwamba neema ya Mungu ilipatikana kwa kifo cha Kristo. Sasa ukijifanya unataka kuichanganya na vitu vingine au kuiweka pembeni, ukataka upendo wako na matendo yako ya sheria zako unayoamua mwenyewe. Kwa leo nafanya upendo, leo nawapa hapa hapa si wapi, na kwa akili zako umeibatili neema ya Kristo. Kristo hajaingia, hayumo. Anasema maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, mojawapo ikiwa ndio upendo, kwa sababu sheria kwanza si upendo jamani. Kama sheria ya upendo inatosha kutoa haki ya mtu, basi Kristo hakuwa na sababu ya kufa. Na watu wengi Kristo hakuwafia. Aliwafia lakini kile kifo hakitawafaidia chochote. Nani anaelewa? Jamani tuelewake. Maana shetani akisubiri akagundua huelewi unachokifanya, unakaa kanisani mwaka wa 3 4 hujaelewa. Anakushughulikia vibaya mno. Anasema huyu anaendelea kunisumbua sumbua. Leo lakini ukishaelewa tu anakukimbia. Hivi mtu anayeelewa kitu unaweza kaenda kumdanganya danganya ukakaa naye unasema wakati unajua anaelewa. Hapana, utasubiri wale wajinga wajinga. Kristo wajinga wajinga wanashughulikiwa vibaya mno. Kwa sababu hawaelewi. Hivi unaweza kaenda kwa mwanasheria ukaanza kumtapeli wakati yeye mwenyewe ndo anazijua sheria. Atakufunga. Mwanasheria atakufunga ukimtapeli. Mtu anayeelewa neno la Mungu, ukijifanya shetani ukaenda anakufunga, anakushtaki kwa Yesu, unateseka. Biblia inasema katika Galatia, tukao kwenye Galatia 2. Umo tukae kwenye Galatia. Galatia na Warumi ni vitabu viwili maarufu kabisa vinavyojaribu kumkumbusha Mkristo wokovu wa imani usiokuwa na matendo. Je, matendo hayana faida? Yana faida kubwa. Kimsingi maisha ya Mkristo wa kweli yamejawa na matendo kuliko imani. Imani ndio inayaongoza, lakini kinachotakiwa kuonekana sana nje ni matendo yetu kuliko imani yetu. Kwani imani sio moyoni. Kuna mtu anaweza kaona imani yako ukiwa unatembea. Kile matendo yako ataona, mavazi yako ataona, kauli yako ataiona, kinywa chako atakiona, usengenyaji wako atauona. Sasa hayo matendo Mungu anayataka, lakini sio kwa ajili ya wokovu. Galatia 2:16-17. Anasema hivi. Galatia 2:16-17. Anasema hivi. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Hivi Mungu arudie mara ngapi? Ametoka kuambia kwamba sheria kwanza ni upendo. Alafu anakuambia haki huwezi kuipata kwa sheria wakati upendo ndio sheria namba moja. Alafu mtu anakuambia kwamba nataka matendo ya upendo na yanipeleke mbinguni. Utakuwa unajidanganya, humdanganyi Mungu. Kwa sababu Mungu amerudia narudia narudia narudia. Anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo. Kinachookoa ni imani katika Kristo. Watu wengine anataka mchanganye Kristo na nabii na mpinga Kristo na papa na mchungaji wake na sura yake na matendo yake. Anasema imani yangu, nina imani kwamba matendo yangu ni mazuri. Anajiamini. Kuna watu wengine wanadhani kwamba matendo yao yanatosha kuwaokoa. Mazuri. Kuna wengine kabisa mavazi na jinsi anavyoenda kanisani na kuonekana anavutia na nini, akadhani kwamba Kristo unamtosha kumpeleka mbinguni huko. Hasa warika la katikati hapo. Tunadanganya.
Hapana.
Tunasema mbali ya kweli ilivyo. Lakini lazima tupaze sauti, wanaosikia wasikie, wasiotaka kusikia wasisikie. Don't care. Sisi anaendelea, sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, kwa maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye haki atakayehesabiwa haki hata mmoja.
Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya upendo. Hivi mmesikia mistari yote? Mna taarifa kwamba watatoka hapa watu watukane kwamba nimedanganya? Mna taarifa hiyo? Wapo. Watatukana. Wale ambao wamejihesabia haki kwa matendo ya uongo uongo kwa muda wa miaka 20, 30 mpaka wamejenga dini yao, lazima watakutukana. Watanitukana. Wako. Tuendelee. Imani pekee ndiyo inayookoa. Yohana, jamani tusichoke, mimi mwenyewe kitu kingine nachoka kidogo, lakini Mungu anataka tuchoke, lakini Mungu anataka tuvumilie pia. Najitahidi kuishi maisha ya kuchoka yaliyojawa na uvumilivu. Wewe baba unaweza kuona leo watoto wakakuchosha, lakini vumilia. Wewe mama unaweza kuona leo watoto wakakuchosha, Mungu anataka uvumilie. Mama asiyechoshwa na watoto wake halei. Baba asiyechoshwa na watoto wake halei. Mkristo asiyechoshwa na Injili sio Mkristo wa kweli. Anasema jitwieni nira yangu, jitwisheni mzigo wangu ni laini, lakini upo. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tuchoke. Lakini tuvumilie. Anasema katika Yohana 6:47. Mstari kwenye Biblia ya Kiswahili umekosewa, lakini nitainyosha kidogo. Yohana 6:47 anasema hivi. Katoa neno Yesu. Yohana 6 kaitoa Yesu, anasema hivi. Amini, Yesu alikuwa anasema amini amini nawaambia, yeye aaminie ana uzima wa milele. Kwani amesema yeye apendaye? Yeye aaminie. Katumia neno aaminie, lakini kwenye King James amesema yeye aniaminie. Ni imeondolewa. Yeye aniaminie mimi, Yesu alikuwa anaongea, ana uzima wa milele. Wokovu ni kumwamini Yesu Kristo nje ya vitu vingine vyote. Sio upendo. Hivi ngoja niwaulize. Petro alikata mtu sikio, hakumkata sikio? Ilikuwa ni tendo la upendo mkubwa sana. Basi Petro haendi mbinguni, alikuwa amepoteza upendo. Alifyatua mtu. Haya. Twende katika, tuko kwenye Yohana, tutarudi sehemu kadhaa tufunge. Bado tupo tupo, lakini tutasogea kidogo tufunge. Yohana, tulikuwa kwenye Yohana ngapi? 6. Twende Yohana 11. Yohana 11, hii ndio ile mistari thabiti kabisa ya siku zote ya mtu, ukiwa unaijua hiyo unakaa nayo muda wote, unairejelea, inakusaidia kuondoa usumbufu wa watu. Yesu alipokuwa anaongelea habari za kufufuka kwa Lazaro, alipokuwa anamfufua Lazaro, kuna mistari alihubiri pale mizito mizito, anasema hivi 25 26, anasema hivi. Yohana 11 25 26 anasema hivi. Yohana 11 25 na 26 anasema hivi. Yesu akamwambia, alikuwa anamwambia Martha, amini amini, anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa hata milele. Je, unayasadiki haya? Unaona kwamba kitu kilichokuwa kinatakiwa katika kutokufa milele, kuwa hata kufa, hata kufa, hata kufa milele, na kifo anachoongelea ni kifo cha hukumu ya jehanamu ya milele. Anasema ni kumwamini Yesu Kristo. Anasema kuna watu aina mbili. Kuna mtu ambaye yeye niaminie mimi hata kufa. Na yeye bado atakuwa naishi. Hata akifa atakuwa naishi. Na yeye atakayeishi mwilini akaendelea kuniamini. By the way, kuamini sio kitu cha kuendelea, ni kumwamini tu mara moja. Hilo ni swala jingine. Anasema huyo hataona mauti milele hata mwilini. Hajasema upendo. Hajasema yeye anipendaye mimi hata kufa, hapana. Si ni amri, amri haiokoi. Tena katika kitabu cha Warumi, hii ni mstari ile mizito mizito.
Najua kwa mara unapokuwa mara ya kwanza unasoma haya hayatakaa sana. Na usijilaumu kwa sababu neno la Mungu linakuja polepole pia. Lakini unalipokea kwa kasi. Ninasoma katika kitabu cha Rumi 4:5 anasema hivi. Warumi 4:5 anasema. Rumi 4:5. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, kufanya kazi ndio kutenda matendo. Ne. Lugha nyingine ni kutenda kazi, lugha nyingine ni kufanya matendo, nyingine matendo ya sheria, nyingine ndio wana upendo ndio hiyo. Anasema yeye asiyefanya kazi bali badala ya kufanya kazi yoyote, bali anamwamini yeye ambaye amehesabiwa haki asiye yeye amehesabia haki asiye kuwa mtaua. Nitafafanua maana yake kidogo baada ya mstari huu. Imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Kitu kinachohesabiwa imani ya mtu ni kutokufanya kazi au ukamwamini yule anayempa haki mtu mchafu asiyemtaua. Ambaye ni Kristo mwenye kutoa haki. Wewe ukimwamini huyo, hiyo imani yako ya kumwamini huyu ndo inakuwa haki yako. Sio matendo yako ya haki. Siku mtu yote atakayetaka kwenda kwa Mungu kwa kutenda matendo mazuri ya kufufua watu, kuwasaidia, kuwalisha, kuwaombea, kulia sana, kawapenda sana, hatafika milele kwa Mungu. Na ni wengi wako makanisani. Hawatajaribu, hawatakanyaga hata ngazi ya kuelekea mbinguni. Watanyoka chini kule. Biblia iko wazi. Biblia inasema kwenye Ebrania, stenda huko kwa ajili ya muda na uchovu kidogo umeongezeka. Ebrania 10 mwishoni mwa Ebrania, mwishoni kabisa mwa Ebrania 10 pale. Huwa kuna mistari maarufu sana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisita sita huyo sitapendezwa naye. Yaani Mungu akikuona kwamba huna imani, huna imani. Kuna watu wengine hawana imani lakini wanatenda matendo mengi mazuri. Sasa twende kwenye kipengele cha mwisho kinachosema sasa huu upendo tuliogundua kwamba hauna msaada katika wokovu, ina maana tuutupe tu, tuachane nao. Tuachane na upendo fake ambao umejaa juu ya uso wa dunia. Huo tuuache. Kwa sababu ni mara mia usipende, usichukie, usifanye chochote. By the way, Biblia inasema hivi kwenye Mithali, anasema upendo uliofichika usio na impact ni bora kuliko lawama ya waziwazi. Bora mtu akulaumu kabisa, ujulikane, akushutumu kuliko kukupenda kisirisiri. Hakusaidii chochote. Una upendo fake huo. Usio na impact, usio na matokeo. Lakini mimi nataka kuongelea ule upendo mzuri, ule ambao tumepewa sheria na Mungu na Kristo. Huu upendo je, una thamani, tuuache kwa sababu hauokoi? Hapana, tunauhitaji. Na ni mkubwa. Na ndio yani tunatakiwa kwa sehemu kubwa tuishi katika hali ya kutenda upendo kuliko kuonyesha imani yetu. Usionyeshe watu imani, waonyeshe upendo wako. By the way, imani hufanya kazi kati ya mtu na Mungu wake. Na ndio sababu wokovu unafanyika kati ya mtu na Mungu. Yule mtu ambaye watu wakimwangalia sema huyu amepotea, haendi popote, ni kahaba, ni nini? Biblia inasema unaweza mbele zake na Mungu wake wakielewana kwa imani anaenda. Watu washakuhukumu kwamba huyu unapotea, lakini Mungu anakuambia kwamba wewe unaenda mbinguni. Kwa sababu katika hali ya kawaida wanadamu kwa macho yetu tunaona makahaba anaenda motoni. Lakini Biblia inasema aliwaambia Wayahudi waliokuwa wana dini na matendo ya nje nje ya uongo uongo, anasema angalieni makahaba wanaotangulia kuingia. Wanaenda mbele zenu. Mtawakuta tayari washashika viti, nyie mameisha. Hakuna siti iliyobaki. Makahaba na watoto wa ushuru. TRA. Tunaangalia upendo ni hatua ya juu kabisa ya Mkristo. Ngoja nifananishe upendo na vitu kadhaa labda mtavielewa. Upendo wa kweli sasa tumeshaacha ule wa fake, si ndio? Upendo wa kweli unafananishwa na mtu anayepiga finishing nyumba yake. Kwamba ushajenga msingi, ushaweka matope na manoto na majitu machafu machafu, mtu afu baadaye kaanza kupika karangi kazuri kanje kare kana ka blue ka pink kekundu kazuri. Sasa katika hali ya kawaida uimara Wa nyumba sio rangi yake. Rangi haina msaada katika uimara wa nyumba. Inaleta ile show ya nje. Mungu anatutaka show yetu ya nje ionekane ni upendo, rangi ile. Ni hatua ya mwisho. Upendo baada ya kufananishwa na finishing ya nyumba kama rangi na nini, upendo pia unafananishwa na elimu ya chuo kikuu ukilinganisha na elimu za chini yake. Kuna mtu anaweza kaenda chuo kikuu kwenda kufundishwa kusoma na kuandika? Hapana, hata siku moja. Unaenda kufundishwa watu, yani vitu vya mwisho kabisa vya kusoma na kuandika huku kwenye chekechea, shule ya msingi, sekondari huku chini. Sawa? Huku ndiko kwenye imani inayojenga Ukristo wa mtu na uzima wa milele na wokovu wake. Sasa upendo sasa unakuja nyuma kwa nje kama kikamilisho, kama ambacho kwani unahitaji kwenda chuo kikuu kujua kusoma na kuandika? Lakini unahitaji chuo kikuu kusudi elimu iweze kukusaidia na kukufaa. Na vyuo vingine vya juu vya kama diploma vyuo. Kwa hiyo upendo unaona kwamba ni hatua ya juu. Na hatua ya juu hufiki juu bila kuanza chini. Upendo unalinganishwa na kula chakula kigumu, kumlisha mtoto. Mtoto akizaliwa unaanza kwa ili kusudi mtu awe na nguvu unatakiwa ule nini? Ule ugali. Ule tena sio ugali tu usembe ya kawaida, hapana. Kula dona. Kiwezekana changanya na ulezi, si ndio? Vile vitu vigumu vigumu, si ndio? Je, unaweza kusema kwamba sasa nataka mtoto wangu amezaliwa nataka awe na nguvu, ukamletea dona au utaanza kumpa maziwa? Tuanza na maziwa, si ndio? Na uji, na maji maji na vijuisi juisi, si ndio? Upendo unalinganishwa na chakula kigumu, kile cha juu kabisa cha mwisho ndio kinachomkamilisha mtu na kumthibitisha. Lakini hufiki kule bila kupitia huku chini. Kwa hiyo upendo ni hatua ya juu na hatua ya juu ni ya mwisho. Anzia huku mwanzo ndiko wokovu. Jina jingine la wokovu ni kuzaliwa. Sio kula vyakula vigumu. Jina jingine la wokovu ni kuzaliwa mara ya pili. Biblia inasema amina amina nawaambia yeye asiyezaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Sasa upendo sio kuzaliwa, upendo ni kugraduate. Upendo ni kuhitimu chuo kikuu. Ni hatua ya juu kabisa ya Ukristo. Sasa watu wakishindwa ule upendo wa kweli wa juu wa kuhitimu chuo kikuu, si hatua ya juu kabisa, wanatengeneza upendo feki huu wa uongo uongo wa chini chini. Wa maneno tu. Biblia inasema tusipende kwa maneno bali kwa matendo. So upendo ni matendo na matendo hayaokoa. Baada ya kulinganisha upendo na mifano kadhaa inajitosheleza. Twende katika kwenye vitabu kadhaa. Tuthibitishe yale maneno. Twende kwenye kitabu cha Kolosai, tuko kwenye kipengele cha mwisho cha kufunga, kwa hiyo tusichoke sana. Kolosai 3. Kolosai 3. Wakolosai 3 12 mpaka 14 anasema tusichoke. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu. Wateule by the way ni watu waliookoka. Mtu mteule ni mwokovu. Umeteuliwa kati ya wengi ili kusudi urithi uzima wa milele. Watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Kabla ya upendo unaanza na vitu kama rehema. Mtu hana rehema, anatangaza upendo feki, ni uongo. Utaona kwenye orodha atataja, mwisho atakamilisha na upendo kama hatua ya juu kabisa ya mwisho. Kabla sijafundisha watu kuwa na upendo mkubwa na nini, nawafundisha tabia ya rehema. Ya uwepesi kuwahurumia wengine. Kabla hujampenda mtu lazima ujifunze kumhurumia na kumsamehe. Baada ya uteule unakuja sasa kujifunza, unaongeza vitu juu yake. Unaanza na rehema, utu wema, unyenyekevu. Yaani katika vitu vilivyowashinda wanadamu ni kuwa wanyenyekevu. Namshukuru kijana hapa Ben. Aliniambia sema nataka kwanza nijifunze unyenyekevu. Nikasema hili ni neno kubwa kabisa. Kupenda kujifunza unyenyekevu. Upole, uvumilivu. Leo hii ndani ya hizo ndoa wanauana kwa sababu kukosa hivi vitu viwili, unyenyekevu, upendo na uvumilivu. Upole na uvumilivu. Lakini anakuambia anataka mpendane. Huwezi kuwafundisha watu wapendane kabla hujawafundisha kunyenyekea. Hujaweza kuwafundisha upendo kabla hujawafundisha upole. Wakienda tu kwenye harusi zao kitu cha kwanza mpendane mpendane. Yaani utafikiri kama walisoma sehemu sijui. Wote upendane.
Mungu anakuambia hajaliweka kama la kwanza, linakuja mwisho. Sikiliza vitu vinavyoanza: rehema, wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Mkichukuliana, kuchukuliana ni kama kuvumiliana na kusameheana. Na kusameheana tena kalifafanua. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi vivyo hivyo na ninyi msameheane, nasema. Sikiliza sasa, baada ya hapo sasa sikiliza kitu kinachoongezeka. Cha mwisho kabisa ambacho sasa ni nyongeza. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Ni kitu cha mwisho kabisa. Ni rangi. Hivi baada ya kupiga rangi utapiga nini juu ya nyumba? Umemaliza. Sasa wewe una mtu nyumba bado hujapiga hata plaster. Haina, hujaweka unyenyekevu, huna nini, hizo ndo plaster hizo za katikati. Unaanza kuigonga rangi, unataka umefanya ya pinki tayari. Haivutii, haina maana. Utatengeneza rangi fake. Upendo fake. Kwa sababu upendo ni kifungo cha mwisho cha ukamilifu. Na kitu cha juu kabisa cha ukamilifu ukikifanya na wokovu watu hawafiki, kwa sababu hivi watu wanakaa kwenye nyumba zilizopigwa rangi? Hapana. Lakini angalau watakaa juu ya nyumba yenye msingi. Juu ya nyumba yenye ukuta na bati. Twende tuko kwenye Kolosai. Tucheze humu. Baadaye tuenda kwenye Petro. Petro ameongelea sana habari za upendo, kama kitabu habari za upendo amezongelea Petro na Yohana. Lakini kabla ya kufika kwa hao turudi kidogo nyuma pale, tulikuwa kwenye Kolosai, tuende kushoto. Kuna Rumi 10:13. Rumi 10 unakumbuka tulisoma tuliposoma mstari wa 8. Tulisoma habari za upendo kama sheria. Sasa yuko anaifafanua upendo ile sheria ni nini. Mstari wa 10 anasema hivi. Rumi 10:13. No, 13:10 sorry. Rumi 13:10 anasema hivi. 8 tulisema, anasema msiue kitu bali upendo, kupendana ambayo ndo ni kuitimiza sheria. Mstari wa 13 ndo anasema sasa, anaifafanua. Kama ilivyohusika 10. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Mkristo aliyekamilika ambaye amehitimu Ukristo wake hushughulika na upendo kila siku. Anakuwa ameshamalizana na habari za upole, nyenyekevu, kuchukuliana, kusameheana na nini basi juu. Unajua unaweza kumsamehe mtu lakini usimpende. Ndio sio? Unaweza kuchukuliana na mtu akawa anakukosea, unamchukulia, mnachukuliana lakini msipendane. Kwa sababu hii ni hatua ya juu, ni kidato cha mbele zaidi. Je, upendo ndio unapeleka watu mbinguni kwa maelezo haya? Hapana. Lakini je, Mungu hataki tufanye upendo? Hapana. Na utaka kwa sababu usipo graduate maana yake ukusoma kitu. Lengo la mtu azaliwe, yani mtu anazaliwa katika imani, anahitimu katika upendo. Hapa katikati kuna mchakato mrefu sana. Imani inakuzaa kwa Kristo, upendo unakuhitimisha kwa Kristo. Hapa katikati kuna mchakato mpana sana. Ndiyo maisha tunayopitia kila siku. Tunapanda hizo ngazi. Sasa huwezi ukaenda mbinguni kwa kuhitimu huku juu, hapana, unaenda kwa kuzaliwa kwenye familia ya Kristo. Ambao umezaliwa kwa imani. Tumeelewana jamani? Mungu awabariki. Twende kwenye vile vitabu vya Petro. Kwa sababu tulikuwa kwenye Warumi, tusiende twende kwenye Wakorinto. Kwa sababu jirani ya Warumi si Wakorinto. Petro tunaenda kwa kufunga. Twende kwenye Wakorinto. Kuna sura za Biblia zinazojulikana maalum. Kwa mfano sura ya 13 ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza inajulikana ni kitabu cha habari ya upendo. Ni sura ya upendo. Upendo haujivuni, upendo haufanyi nini, upendo hautakabari, upendo unabii utaisha, utashindwa, lakini upendo utadumu. Korinto wa kwanza 13 anasema, jamani tuko tunamaliza, tumebakiza mistari mitatu tu tufunge, mifupi tena. Korinto wa kwanza 13 anasema hivi. Mstari wa kwanza na wa pili anasema, Kwanza mpaka wanasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote.